Nimepata habari ambazo naamini ni za ukweli
So, ladies and gentlemen, there's a certain information here that I got yesterday after whoever we do call our MP ambaye alikuja hadharani na kusema ya kwamba hizi abduction ambazo zinaendelea nchini Kenya zimepangwa na yule aliyekuwa mwanachini wa rais ambaye tulikuwa tunamuita Gachagua. Haya ndio maneno yake aliyoongea.
Nimepata habari ambazo naamini ni za ukweli kwamba aliyekuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua na wandani wake wa kisiasa wakifanya kazi na watu fulani ambao ni vibaraka wake katika serikali na wengine ambao walikuwa serikalini mbeleni, huenda wakawa ndio wanapanga mambo ya abductions, ndio waweze kuleta msisimko wa kuharibia serikali jina. Na nataka leo nimuulize Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais aeleze Wakenya kama ni kweli anahusika katika mambo ya abductions na kama kuna watu wanamfanyia kazi ambao wanafanya abductions wakiwa na nia ya kuitumia kuharibia serikali jina kisiasa. Kama ni kweli atueleze, na kama si kweli atueleze ni kwa nini kuna watu ambao wanafikiria kwamba anahusika katika haya mambo.
So ladies and gentlemen, this is guy who is called Mutuse. Mutuse ni mtu ambaye alipeleka ile motion pale kwenye bunge ili kumtimua aliyekuwa naibu wa rais Gachagua. Hivyo basi leo amerudi tena na ajenda nyingine na kusema ya kwamba Gachagua ndio mtu mwafaka ambaye anahusika na maandamano yote haya ambayo tunaweza kuya experience pale ndani ya 254 Kenya, na bado vile vile aka accuse Gachagua ya kwamba ndio mtu ambaye ana plans hizi zote ambazo tunaziita abduction, yani utekwaji nyara ndani ya nchi. Sasa before tuendelee, nataka tusikilize kauli ya Bwana William Samoei Ruto aliyokuja na kukashifu abduction na kusema yeye kama rais atahakikisha kivovote vile atahakikisha kwamba amesimamisha hizi stori za abduction zisiweze kuendelea nchini, yani watu wasiendelee kutekwa nyara nchini.
Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake.
So mi nitasema hivi, serikali imewekwa pale kwenye kiti ama serikali ambayo inachukua uongozi, kazi yake ni moja. Kazi moja hii ni kuhakikisha kwamba inalinda mali za mwananchi na inaweka amani kwa yule mwananchi na kulinda maisha ya yule mwananchi. That's the only job ambayo serikali inatarajiwa kufanya, ama that's the main target ya serikali ambayo iko kwenye uongozi ifanye.
Bado vijana wetu wote wawe salama. Nimemwambia rafiki yangu huyu Ruto, ile mambo ya vijana kushikwa shikwa hovyo hovyo na kupigwa pingo na kuwekwa mahali na kuteswa ikome kabisa.
Tumekubaliana ya kwamba
So endapo William Samoei Ruto atakuja hadharani na kusema ya kwamba yeye atahakikisha ya kwamba utekwaji nyara kwenye nchi ama utekwaji nyara ndani ya Kenya atahakikisha kwamba amesimamisha. Vipi leo kibaraka wa William Samoei Ruto akuje hadharani na kusema ya kwamba yeye ashapata habari ambazo yeye yaziamini 100% ya kwamba kunaye mtu ambaye ndo anapanga hizi abduction? Swali ambalo litabaki kwangu mimi na wewe ni kwa nini kama hao ambao kwenye serikali na wanajua yule ambaye anapanga hizi abduction hayuko ndani ya serikali, kwa nini wasichukue hatua wakamshika wakamkamata ili kuhakikisha kwamba wamestop hizi abduction? Kwa sababu kiongozi wa hiyo serikali ambaye ni William Samoei Ruto aliweza kusimama hadharani na kusema kwamba yeye atafanya juu chini ili utekwaji nyara nchini Kenya uweze kusimamishwa kwa njia yoyote ile. Vipi sahihi ameshindwa kufanya hizo juu chini zake alizokuwa atuambia, na mpaka sasa amekuja ametuambia huenda ikawa Gachagua anatekeleza huu unyama wote ambao unafanyika, kuchukuliwa watu kwenda uliwa, watu kuchukuliwa kufichwa, mpaka sasa hawajulikani wako wapi, alafu bado anachukua watu aeweke barabarani ili waweze kuandamana. Polisi waliulizwa juzi endapo wanajua chochote kuhusiana na stories za abduction, na wakasema kwamba they don't know anything about abduction ambayo inaendelea Kenya, yani utekwaji nyara wowote.
Hao hawaelewi chochote. Na hivyo basi tutampa swali William Samoei Ruto, tumuulize kazi yake kubwa yeye ni gani kama ameshindwa kulinda usalama wa mwananchi nchini. Je, ni kitu gani ambacho kitamfanya yule Mkenya halisi ambaye yuko ndani ya nchi yake ajivunie na kusema ya kwamba yeye yuko kwao ama yeye yuko nchi yake? Ni kitu gani wakati yeye hana amani? Serikali yake imeshinda kumhakikishia usalama, kwa sababu sasa hii nani ambaye atakuwa anatembea kwa amani wakati serikali imekwambia kwamba sio sisi ambaye tunateka watu nyara, lakini kunaye mtu ambaye anateka watu nyara na target yake ya kuteka watu nyara ni kuhakikisha kwamba serikali yetu imeonekana kambe kama ni hafifu kule nje. Sasa kwa nini msimshike huyu mtu? Why don't you take this guy to custody? Mumuulize maswali, mumfunge, atoe wale watu wote ambao amewaabduct, amewateka nyara, atoe kule gerezani kama ameweka gereza lake, kama ameenda wamewaua, aseme ameua nani na nani na nani since those days. Kwa sababu mpaka sasa, let me tell you that mpaka sasa tunavyoongea, East Africa nzima, Kenya ndio nchi ambayo inaongoza kwa uuaji wa wanawake. Kenya, nitarejelea tena, sahihi 2024 imeisha leo, 2024 tunaipa bye bye, kwa heri. 2024 tunaipa bye bye, kwa heri. Narejelea tena mara ya tatu ya kwamba Kenya ndio nchi ambayo inaongoza kwa uuaji wa wanawake kiholela, yani wanawake ambao wamefariki Kenya sasa ndio wanaongoza, yani number of women who have died in East Africa in join, Kenya ndio inaongoza, na wanawake wengi sana wameuliwa kwa njia ambazo ni za kutatanisha, ambazo mpaka sahihi serikali haijasimama na kusema kwamba ni hivi na hivi na hivi ama hichi na hichi kimetokea, isipokuwa serikali inaekea kidole cha lawama kwa watu wengine, wakisema kuna watu ambao wanaua wasichana zetu ama kuna watu ambao wanatekeleza unyama fulani ili serikali ionekane haiko imara. Sasa kama watu wanatekeleza unyama wote, serikali imeonekana haiko imara, kwa nini hino serikali ambayo imeonekana haiko imara, kwa nini isituonyeshe uimara wake na isimame na ijaribu juu chini kutafuta hawa watu ambao wanafanya hivi vituko vyote? There's no way ya kwamba wewe ni baba familia alafu familia yako inadudumishwa. Instead wewe usimame kama baba wa familia, wewe unasema kwamba najua kitu gani kinafanyika, lakini sasa ni mtu fulani ambaye afanye. So what are you going to do as a leader of the family to make sure that you stop whatever is happening in that family? Ni kitu gani ambacho utafanya wewe kama rais ili uhakikishe, kwa sababu wewe ni rais, wewe ndio mkuu wa jeshi la Kenya, wewe ndio amri mkuu, yani wewe ukisema lako hivi, my friend, do you know the voice that the president can do, ama the voice that president can speak it out? Rais leo anaweza akasema mshikeni mtu fulani kutoka sehemu fulani, dakika hiyo hiyo hakuna story. Polisi watafuata amri because policemen ama wale wanajeshi ambao kwa Kenya ni watu ambao wanafuata amri ya rais. Amri ya rais haifai kupingwa na polisi yoyote nchini Kenya. Ni dakika moja tu, ni rais aseme ende mshike Gachagua kwa sababu Gachagua ndo ana abduct, Gachagua ndo anatekeleza huu utekwaji nyara nchini. Gachagua atashikwa, Gachagua atashikwa, na kishashikwa, what next? Gachagua atapelekwa mahakamani, what next? Watu wa mahakamani, majaji, wale watu ambao kwenye mahakama watamuuliza Gachagua aseme ukweli. Je, ni yeye ndo anahusika ama anaonelewa? Na kama anaonelewa, ni kitu gani ambacho kinamfanya mpaka aonekane anaonelewa? But you as a politician hawezi ukaja mbele ya hadhara saa hii na ukasema kwamba Gachagua ajitokeze aseme ya kwamba yeye ni yeye ambaye anateka watu nyara, ama kama si yeye aeleze watu kwa nini watu wanamkisia ama wanamshuku ya kwamba ni yeye ambaye anateka watu nyara. What is the work of the government? Nyinyi kazi yenu kama serikali ni nini? Wakati nyinyi ndio mko na arm of the government zote mko nazo nyinyi, judiciary zote mko nazo nyinyi. Kwa nini msichukue hatua ama msifanye ile kitu ambayo serikali inastahili kufanya ili ku make sure kwamba nchini kuna amani, ili ku make sure ya kwamba nchini watu hawatekwi nyara tena kama kawaida? Sasa hii imekuwa uoga. There's another lady jana jana tu, there's another lady ambaye ameenda zake kwao ili kwenda sherekea. Amefika kwao, ameweka mzigo, ametoka ili atembee tembee njiani, amepotezwa, amekuwa abducted, hajulikani yuko wapi mpaka sasa tunavyoongea. Sasa imekuwa nchi haina amani. Sasa mpaka wale watu ambao wako nje ya nchi sasa ambao wanaongea ujinga, tutasema wakifika airport chao pia kiko motoni, because they can be abducted from the airport direct wakishashuka. Yes, it's possible. Watu wangapi ambao wamepotea in that mist? Yani watu wanapotea kwa njia ambazo ni tatanishi, alafu instead mkuje mtuambie that mtafanya jambo ili hawa watu zisiendelee hizi kesi, mnakuja mnatuambia kwamba mnajua ambayo yatekeleza hivi vitu na mtafanyia juhudi ili mumshike.
Sasa ambaye anafanya hii jambo mumesema ni Gachagua, kwa nini msimshike? Mshikeni, mshikeni ili Gachagua aseme kwa nini anafanya hivi, na awatoe wale watu wote ambao amewashika ama wale watu wote ambao amewateka nyara awatoe, kwa sababu hawa ni watu ambao wako na family, ni watu ambao familia zao zinawatafuta mpaka leo. Hii ni kuchezea na akili bana. This is not good, this is not right from the government of Kenya bana.